Nimepewa fursa ya dakika chache kwa ajili ya kuelezea nini lengo la uwepo wetu katika viwanja hivi. Maana yake ni kile kilichosababisha tukatoka sehemu nyingine tofauti na hapa, tukatumia vifaa vya usafiri mpaka vikatufikisha hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si bure, kuna kitu kilichosababisha tukawepo hapa. Maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yako wazi. Katika Qur'ani Suratu Al-Imran aya 104, Mwenyezi Mungu amegawa majukumu katika jumla ya Waislamu. Baadhi yao kuna baadhi ya mambo wanapaswa kuyashiriki kikamilifu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, waltaku minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah anasema wawepo watu katika ninyi Waislamu watakaokuwa wanafanya kazi ya kulingania kheri, waamrishe yaliyokuwa mema na wakataze yaliyokuwa maovu, wakataze mambo mabaya. Jukumu hili katika umma wetu huu wa mwanzo aliyepewa amri hii ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuambiwa alifanya ili jukumu kwa mipaka, lakini alipewa fursa kwa kila mwanadamu muda wa kuwa ana uwezo wa kuelewa kile kinachozungumzwa na Muhammad. Mwanadamu huyo alitakiwa afikishiwe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujumbe unaohusiana na Uislamu. Katika sura hiyo ya 3 aya 64 Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kul ya ahlal kitab, Muhammad sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maana yake Mayahudi na Manasara. Mayahudi wanapozungumzwa Mayahudi hapa inakusudiwa dini inayotokana na wana wa Israeli, dini ambayo kihistoria ilianza miaka mingi kabla ya kuzaliwa Isa bin Maryam au Bwana Yesu. Maana yake hata Isa bin Maryam wakati anakuja ulimwenguni, hii dini ya Kiyahudi ilikuwepo na alikuta, kwa sababu asili yake baadhi ya maelezo ya kihistoria yanaonesha ni katika kundi lililojigawa na likaamua kumwabudia ndama aliyetengenezwa na Musa Samiri mwaka wa 1520 kabla ya kuzaliwa Isa bin Maryam jangwani, wakati Bani Israeli wanatoka zao Misri wakiwa wamekombolewa na Musa, wanarudishwa kwa kuvuka bahari katika ile nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani au Jerusalem, nchi ambayo miaka mingi iliyopita alirithishwa baba wa imani ya Kiislamu Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Sasa wakiwa katika lile jangwa, Musa alikuwa na kawaida ya kwenda katika mlima akizungumza na Mungu na kurejea kwa wana wa Israeli akiwapa zile taarifa. Alipotoka kwa masiku kadhaa kwenda katika mlima, baadhi ya watu wakajitenga, wakaona huyu Mungu wa Musa hatujapatapo kumuona. Kila siku Musa anakwenda anazungumza naye yeye tu. Mmoja katika wale watu akakamatwa na ushawishi wa kiibilisi, akatengeneza ndama na akashawishi kundi katika kundi la wana wa Israeli, wakawa wameabudia, huku Nabii Haruni akiwa analishuhudia tukio lile. Hawa ni Mayahudi, dini yao ilikuwa endelevu mpaka wakati wa Isa bin Maryam akaikuta mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameingia katika ardhi ya Madina, katika makundi aliyokuta pale ni haya makundi ya Judaism, watu ambao walikuwa wana namna zao za kuabudu tofauti na Uislamu, tofauti na Manasara. Mwenyezi Mungu anasema waambiwe hawa na Manasara pia inatoka amri wapewe taarifa. Anaambiwa mtume waambie Mayahudi na Manasara, taalau ila kalimati sawau bainana wa bainakum, kwamba njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Kwa hivyo tayari Mtume alishaamrishwa awakusanye Mayahudi na Manasara, kwa maana ya Wakristo, ifike mahala awaweke pamoja, awafikishie yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu amempa Mtume kwa ajili ya kuongozea umma, yani kitabu kitukufu cha Qur'ani. Baada ya amri hiyo kuja kwa Mtume, aya tuliyotangulia kuisoma inawataka Waislamu pia katika sisi liwepo kundi ambalo litaifanya kazi hii, kazi maalum ya kuufikisha ujumbe wa Uislamu. Hii ni moja katika sababu ambazo leo zimefanya wenzenu katika Uislamu wakatoka Dar es Salaam, wakatoka maeneo tofauti katika hiyo Dar es Salaam, wakakusanyika kwa pamoja, wakaja hapa katika ardhi ya Nyamwage, lengo kuzungumza na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili watu waweze kuelewa nini Mwenyezi Mungu anataka, nini tunapaswa sisi kukifanya tukiwa tunaishi katika mgongo wa ardhi, na nini Mwenyezi Mungu hataki, yani vile ambavyo tunapaswa kuviacha kwa maana ya kuvikimbia pindi tunapoishi katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, yaliyoletwa hapa ni mengi sana, pamoja na mawaidha ya aina mbalimbali, lakini pia itatolewa tahadhari juu ya wanadamu katika kuishi kwetu. Mfano katika vitu ambavyo siku vya hivi karibuni vimekuwa vikiingia kwa sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu ametupa Uislamu, akausifu Uislamu katika Qur'ani, akausifu Uislamu katika maelezo ya Mtume, katika hadithi za Mtume, akauweka wazi Uislamu. Lakini nafika mahala baadhi yetu katika wanadamu mpaka sasa tunashindwa kuona thamani ya Uislamu. Baadaye itakuja kuelezwa uzuri, ubora wa Uislamu. Lakini mwanzoni nataka nitoe mchanganuo mchache sana wa dakika chache. Mwenyezi Mungu alipotupa sisi Uislamu alikuwa ametupa kitu cha maana sana. Baadhi yetu tunashindwa kuona thamani ya hichi kitu cha maana tulichopewa na Mwenyezi Mungu Muumbaji. Katika Qur'ani kuna baadhi ya aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema kwamba hii dini ya Uislamu inawafikiana, inakubaliana barabara na umbo la mwanadamu, yani namna alivyotuumba tangu anamuumba Adam, Mwenyezi Mungu tayari alishamtengeneza mwanadamu kutokana na Uislamu unavyotaka mwanadamu akubaliane nao. Kwa hivyo sisi maumbile yetu kama wanadamu hayana tofauti ya aina yoyote kama tutaamua kuishi kama Mungu anavyotaka, yani kuishi ndani ya Uislamu, maumbile tuliyopewa yanakubaliana sawa sawa. Labda nitoe mifano miwili michache sana. Mwenyezi Mungu ametufanya sisi Waislamu wanadamu, akatupa huu Uislamu. Katika Uislamu Mungu akaweka taratibu za kuabudu, labda kusali, kuna kusimama, kuna kurukuu, kuna kusujudu, yani hivi viungo vyetu tunajipinda pinda. Sasa angalia Mungu anavyosema kwamba dini ya Kiislamu inakubaliana, inawafikiana barabara na umbo la mwanadamu. Yani ule Uislamu ulivyotengenezwa unakubaliana na wewe mwanadamu. Maana yake nini? Mungu hata alipoweka zile sala za kuinama kwa kurukuu na kusujudu katika Uislamu na namna alivyomtengeneza mwanadamu, maana yake mwanadamu anakubaliana na zile ibada zilizopo katika Uislamu, kwa sababu tuna jointi, unaweza kujikunja ukasali sala kama ilivyoelekezwa. Lakini lau Mungu angalituumba kama mlingoti tu, hatuna jointi ya aina yoyote, hatuna sehemu tunazoweza kujikunja kunja, alafu akaleta Uislamu wenye swala za kujikunja, urukuu na kusujudu, alafu akatuambia sisi tuisali sala ile iliyopo katika Uislamu ya kujikunja, kurukuu na kusujudu, wakati maumbile yetu ni kama mlingoti tu ule wa nguzo ya umeme, hatuwezi kujikunja. Hapa Mungu angekuwa hajazingatia yani maumbile yetu na ile dini aliyotupa na yale anayoyataka tuyafanye katika ile dini. Lakini namna alivyotuumba na yale yaliyoletwa katika Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Kiislamu inawafikiana, inakubaliana barabara na umbo la mwanadamu. Lakini kama hilo halijatosha, sisi ni Waislamu, tunaamini wenzetu wasiokuwa Waislamu nao wana namna zao za kuamini. Katika vitu vya kusikitisha, hakuna kama elimu zinazoletwa kutoka katika mataifa ya magharibi na mifumo inayoletwa kutoka kwao kuja kwa Waislamu. Baadaye tutafafanua kidogo, lakini cha mwanzo katika vitu vinavyosikitisha wenzetu katika dini zao, kwanza hata ule uhakika ambao Uislamu umetupa na akili ikakubali Kwamba Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba. Alimuumba baba yetu Adam kwa udongo na maumbile yetu yamekuwa safi kwa mazingira kama hayo. Wenzetu hili hawakubaliani nalo. Mimi nitakupa mfano mmoja mwepesi sana na ushahidi wa hili jambo uko wazi. Katika elimu hizi wanazosomeshwa watu katika mashule zamani, si kama sasa hivi wanaendelea kufundishwa hivyo. Tunaambiwa kutoka katika elimu za wenzetu hawa hawa wanaotuletea dini nyingine kwamba binadamu wa mwanzo zamani kabisa alikuwa nyani, baadaye akawa anageuka taratibu taratibu, anaenda anaenda mpaka ikafika mahala ndio akawa binadamu, lakini zamani huko alikuwa nyani. Tena unaweza kukuta mtu kiongozi mkubwa wa dini fulani, lakini kwa sababu yeye ni mwalimu shuleni, akiingia darasani anafundisha hivyo. Katika shule ya msingi sisi tulipokuwa tunasoma maelezo haya, mwalimu wetu mmoja alikuwa ni askofu wa kanisa la KKKT, Diocese ya Mashariki na Pwani, katika kanisa la Vingunguti kule, lakini pia alikuwa mwalimu na yeye pia alikuwa akiingia darasani akitoa maelezo haya, akifundisha kwamba binadamu zamani alikuwa nyani, baadaye akawa anabadilika taratibu taratibu mpaka tukatokea kuwa wanadamu, tukatoka yale manyoya marefu marefu, tukaacha kutembea kwa miguu minne, tukawa tunasimama mpaka tukaja tukawa binadamu. Lakini ili ujue kwamba dini hizi za wenzetu zimekosa uhakika katika yale wanayoyazungumza, sisi katika Uislamu tunaamini kwamba tumeumbwa kwa udongo na kwenye udongo tutarejezwa na katika udongo tutafufuliwa kuwa hai tena kwa mara nyingine. Hili jambo linaaminika katika Uislamu, lakini si Uislamu kwa maana ya Qur'ani, hata Uislamu kwa maana ya Torati, Zaburi na Injili inalikubali hilo. Na ndio maana hata hawa viongozi hawa wa dini ya Kikristo wanapokuwa katika mazishi yao, ili uone kwamba wanachokiamini tofauti na wanachokitenda, mtu katika mazishi yale utakuta kiongozi anachukua udongo ule anautupia juu ya kaburi, anasema umetoka kudongo na unarudi kudongo. Maana yake hapa anakubali kwamba huyu mtu asili yake ni nini? Ni udongo. Shuleni kafundisha vingine, akiwa katika jambo ambalo ni haki, sasa anakuja kuzungumza vingine, kwa sababu ni ngumu sana kupotosha katika kifo, isipokuwa maeneo machache. Sasa mimi nilikuwa ningeona kama ile elimu anayotoa shuleni ni ya kweli, basi mtu angekuwa akifa, usiende ukamwagiwa tena udongo pale. Watu wapewe tenda, waende porini huko wakakamate hata nyani hivi, hata mtoto wa nyani wamkate hata kichwa kile, alafu kwenye makaburi pale kitupiwe kile kichwa cha nyani katika lile kaburi baada ya sanduku kuwekwa, alafu aseme umetoka kunyani na unarudi kunyani. Yani anarudi kwenye asili yake kama kweli alikuwa nyani zamani. Lakini maelezo yanakuja vice versa, yani hili linakuja vingine na matukio yanakuja vingine. Ndugu yangu Muislamu, hapa tunakupa mifano miepesi miepesi, lakini nini tatizo? Kuna baadhi ya mazingira watu wengi huwa wanashindwa kuelewa. Mwenyezi Mungu alipoleta dini aliangalia mataifa katika ulimwengu, alafu kuna baadhi ya watu wa maeneo fulani kwa akili nyepesi unaweza ukaona kama wamependelewa, lakini kwa sisi watu wa Afrika, kwa sababu asili yetu ni unyenyekevu na ukarimu, sisi tulielewa vema kabisa na Mwenyezi Mungu akatupa mwongozo wa kuelewa vizuri. Lakini wenzetu wa mataifa ya Ulaya wakajenga usda, hapa na wakusudia wazungu, katika vitu ambavyo duniani wazungu vinawakera mno, hakuna kama manabii wote kutokea pale Mashariki ya Kati. Na ndio maana kila kunapokucha wanatengeneza mazingira, wanafanya jitihada vipi wataweza kuhakikisha wanaupotosha ulimwengu wasiendane sawasawa, kwa sababu katika historia hakuna nabii mzungu, na Mwenyezi Mungu kila jambo anapolifanya analifanya katika ubora wa hali ya juu. Alipofanya hakuleta nabii mzungu, Mwenyezi Mungu hakuwa amekosea, alikuwa na maana kubwa sana, na maana hiyo kipindi hiki cha mwisho cha ulimwengu ndio inakuja kuthibitika katika vichwa vya watu. Kwa nini hakuwako nabii mzungu? Tutawafafanulia watu baada ya muda si mrefu. Kwa nini hakuwako nabii mzungu na manabii wengi wametokea pale Mashariki ya Kati? Katika Qur'ani imetajwa manabii 25. Kuna Adam, Idrisa, Nuhu, Hudun, Saleh, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Lut, Yaqub, Yusuf, Shuaib, Ayub, Musa, Harun, Dhulkifli, Daud, Suleiman, Ilyas, Alyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa manabii 25, angalia historia zao. Historia zao, wao walikuwepo pale Mashariki ya Kati, walikuwepo pale, na Ibrahim akaja akawa baba tena wa manabii kupitia kwa Ismail, Akaja Mtume Muhammad kupitia kwa Ishaka, akaja kina Yakub, wakaja kina Yusuf mpaka Isa bin Maryam. Sasa manabii wote kutokea pale Mashariki ya Kati, wenzetu wazungu ili jambo limewaumiza sana, na ndiyo maana sasa wakakaa katika maisha yao, katika mazingira yao, wakaona lazima, kwa sababu lengo lao wao ni dunia na wanataka kujifurahisha matakwa yao katika ulimwengu, lazima ifike mahala waanze kutengeneza mazingira ya kuwadhalilisha watu wote katika ulimwengu na kujitukuza wao, ikiwezekana hata baadaye katika masiku ya mwisho waanze kupatikana manabii wa kizungu, hata kama Mungu hakuwateua, wateuane wao wenyewe kwa wenyewe. Na wanaifanya hii kazi kwa juhudi kubwa sana. Katika kila kijiji cha Tanzania washafika maeneo hayo na washafanya juhudi kubwa kuhakikisha wanabadilisha ule mwelekeo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiukusudia. Mwanzoni kabisa katika historia za dini hizi, tunakupa historia za dini ili hata itakapokuja kuzungumzwa dini ya haki, ili wewe Muislamu uwe ushapata kitu fulani cha utangulizi katika kuelewa kwako. Ukristo huu tunaozungumza sasa hivi katika ulimwengu, zamani haukuwepo. Haukuwepo kwa maana ipi? Ulianza baada ya mazingira fulani fulani katika ulimwengu. Watawala wakubwa waliopata kuutawala ulimwengu katika historia, watu wa mwanzo kabisa ni Wababeli, watu wa taifa la Babeli. Baada ya hapo wakaja Wagiriki. Baada ya Wagiriki wakaja watu wanaoitwa Wayunani, Warumi. Warumi hawa waliendelea mpaka Isa bin Maryam anazaliwa, akakuta Warumi wakiendelea kuitawala ile Jerusalem, lakini walikuwa wanatawala kama vile dola za kutawala watu kwa nguvu. Kipindi hicho ikiitwa Roman Empire. Baadaye ikafika mahala dunia inabadilika, hauwezi kuendelea kuwatawala watu miaka yote kwa mabavu. Ndio watu wakakaa na kuanza kutengeneza namna nyingine za kuendelea kuwatawala watu. Ndio zikatengenezwa dini tofauti na ile aliyoitaka Mungu, ili watu waendelee kutawaliwa katika mazingira kama hayo. Na ndio maana leo hii nakupa taarifa, pengine wewe unawezekana ukawa haufahamu. Leo hii Papa yuko Vatican, lakini ana orodha ya Wakristo wote wa Katoliki duniani na kila mmoja namba yake ipo kule kwa Papa, kwa sababu tayari hili ni kama daftari la usajili, watu wanajulikana, kwa sababu kuna mazingira fulani fulani lazima yatekelezwe kupitia chini ya mwavuli wa dini. Sasa kama hiyo haijatosheleza, leo wazungu wakaanza kazi ya kuwadhalilisha au kuwafedhehi watu wengine ili kujitukuza wao. Mzungu leo anaweza akawa ametengeneza filamu nzuri kabisa inaonyesha maisha ya Bwana Yesu, lakini katika filamu ile utakuta yule Yesu anayeonyeshwa pale ni mzungu, ana macho ya bluu. Sasa wewe utajiuliza, Yesu alikuwa Jerusalem, hii filamu tunaonyeshwa huyu Yesu mzungu kabisa kabisa, vipi hapa imekuwa? Au anatengeneza malaika, malaika yule atakuwa mzungu, mtu mweupe, ana macho ya bluu, kapendeza kabisa, anavutia. Wewe utashangaa. Alafu ili ujione wewe kwamba si lolote si chochote, akikuletea cha kwake ukipokea na kukugombania, akija akimchora shetani sasa anamtengeneza mtu mweusi, hakuna mfano wake, ana macho tu ndio yanaonekana yanawaka yanang'aa. Maana yake wewe Mwafrika ndio shetani, mtu mweusi, kwa sababu tayari kwa nadharia ya mzungu hiyo rangi yako ni lana, wewe unafanana fanana na shetani. Na vitu kama hivi wanavitengeneza na wanavisambaza kwa nguvu sana katika ulimwengu, mpaka huku mafilamu kama hayo yanaletwa na watu wakionyeshwa. Lakini angalia jumla yote, wazungu lengo lao ni kitu gani? Nitakupa faida nyingine ya wazi sana. Mzungu leo hawezi kustaarabika mpaka kwanza awe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio ustaarabu katika ulimwengu, na ndio watu wa mwanzo kuanza kustaarabika. Angalia hata katika dola mbalimbali za Kiislamu, wanapokuja huku na maelezo mbalimbali wana lengo, na ndio maana wenzetu wanatumia nguvu kubwa sana. Watatoa misaada, watatoa kila kitu, watafanya kila kitu, lakini je, dini ya Mwenyezi Mungu si wito? Wewe kama wewe hauwezi kushawishika na maelezo fulani fulani, maneno na zile aya, mpaka ubembelezwe. Utafatwa wewe, utawekwa katika mazingira ya kila aina, na hiki ndicho kilichowafika wenzetu wa Nyamwage. Nyamwage watu wamefuatwa kwa nguvu kubwa. Baada ya kufuatwa kwa nguvu kubwa, wakaingia katika dini ambayo hawana historia nayo, hawajui mwanzo wake, hawajui mwisho wake, wakachukuliwa kwa ujumla wazima wazima. Baadhi yao wakaamua kuupa mkono wa kwaheri Uislamu, wakaachana na dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini leo ujio wetu hapa, tunataka watu tuwape faida katika eneo hilo. Wewe Muislamu, hebu kaa tena fikiria, umeletewa dini, dini hiyo Kwanza haina kusali kwa kurukuu na kusujudu. Umeletewa dini, dini hiyo haina kutawadha. Wewe hata ukitoka wapi na viatu vyako utaingia katika nyumba ya ibada utakaa. Umeletewa dini, dini hiyo haina utaratibu wa watu kujitakasa kwa majosho ya aina mbalimbali. Wewe umeipokea na una asili, mtu wa Nyamwage labda Mdengereko, una asili ya kujisafisha na kujitakasa tangu katika asili ya wazee wako kwa ule Uislamu uliokuwa nao na namna ulivyokufunza ustaarabu. Alafu wewe Muislamu na historia ya maelezo kama haya, je, kweli ni mtu wa kulipokea hili jambo kwa haraka haraka bila kukaa na kutafakari kwamba hili jambo lina madhara kiasi gani au lina ubaya kiasi gani? Wewe Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, tunataka tutoe faida zifuatazo kwa watu wote ambao wanasikia vipaza sauti hivi. Si tunawaomba kama watakuwa wana kalamu zao, wana daftari zao, wasisite kusogea maeneo haya. Tunaomba vifungu hivi vitakavyokuwa vikitolewa viandike maelezo mbalimbali yatakayokuwa yakifikishwa, yaorodheshe. Alafu kuna mambo mengi sana watu walikuwa wamefikishiwa walipokuja, labda si ndio wainjilisti ama kina nani ama kina nani. Basi maelezo hayo kama yamekutia mashaka mpaka yakakushawishi kwa namna fulani, yanatakiwa yafikishwe hapa, almradi yaweze kupatiwa ufumbuzi katika njia ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anazikubali. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 43 aya ya 68, nitaisoma tafsiri yake kwa haraka. Mwenyezi Mungu anatoa maelezo ya watu ambao watapewa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri ya hiyo aya iliyotafsiriwa na Sheikh Abdallah Saleh Farsi, sura 43 aya 68. Mwenyezi Mungu anasema katika tafsiri hii ya Kiswahili, anasema kwamba waja wangu walioziamini aya zangu na wakawa Waislamu kamili, hamtakuwa na hofu siku ile wala hamtahuzunika. Mwenyezi Mungu atawanadia na kuwaambia, ingieni peponi bustanini, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Tayari katika Uislamu Mungu anatoa ahadi ya kuwafurahisha watu katika pepo ya Waislamu, pepo walioandaliwa Waislamu. Wewe Muislamu wa Nyamwage umepungukiwa kitu gani mpaka ifike mahala uache Uislamu wako na uende katika imani nyingine, imani ambayo wala hauna asili yake wala haujui chanzo chake? Ndugu yangu Muislamu, tukilikamilisha hilo kwa dakika mbili zilizobakia kabla hatujaingia katika ratiba iliyokuwa rasmi, sisi tumefika katika viwanja hivi. Katika viwanja hivi kuna maelezo ambayo tayari kila mmoja anamchanganya katika kichwa chake, pengine kuhusu Mtume Muhammad. Watu walimsema vibaya Mtume Muhammad, na hapa Nyamwage sio sehemu ya mwanzo tena, nyinyi yaliyofika kwenu ni machache sana. Ukienda kule Manyara, wenzenu wale ilifika mahala mpaka zile shule zile za Compassion watoto wao wanapelekwa katika mbuga kule, wanalishwa nguruwe kila Jumamosi na Jumapili, tena kwa ushawishi mkubwa sana, kwa sababu tu ya boksi za sabuni na pakiti za maziwa na vile vile labda sabuni za unga zile, watu wakiletiwa katika majumba. Wanazungumza vibaya Mtume Muhammad. Lakini nani Mtume Muhammad? Mtume Muhammad ambaye leo watu wanashindwa kumfahamu. Leo wangekuwa wametulia na wakaitazama vizuri Biblia, mtume huyu ni mtume aliyejaa tele, maelezo yake, habari zake, sifa zake zimejaa sana katika kitabu cha Biblia, yani katika kitabu cha Injili, katika kitabu cha Torati ameelezwa vya kutosha sana. Mfano kimukhtasari, katika Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11, pale Isa bin Maryam alikuwa akitoa utabiri wa wazi kabisa. Anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka na farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Maelezo haya yanaendelea, lakini kwa mwanzo anasema ameziona mbingu zimefunuka, alafu kuna farasi mweupe, na juu ya yule farasi kuna mtu aliyempanda yule farasi. Huyu mtu anaitwa Mwaminifu na wa Kweli. Isa bin Maryam miaka 96 baada ya kuzaliwa kwake analeta ufunuo kwa mwanafunzi wake Yohana, anatoa taarifa za kuonekana kwa Mtume Muhammad. Tayari Mtume Muhammad anaonekana tena kwa jina lake anaitwa Mwaminifu na Mkweli. Maelezo haya watakapokujia wanaojiita wainjilisti au hawa wageni kutoka sehemu mbalimbali, hawawezi kukueleza wewe kama yalivyo.
Na hawawezi kukufunulia kitabu ukasoma ukaona kilichokusudiwa. Watakachofanya ni kukupambia kwa maelezo yaliyoandaliwa na wanadamu wenzako. Badala yake inafika mahala watu wanashindwa kupata njia iliyokuwa ipo sawasawa. Ndugu yangu Muislamu, kwa yule ambaye labda ameshawishika na maelezo fulani fulani tofauti na haya yanayotolewa katika Uislamu, sie tunamsihi kwamba hapa wapo watu ambao wamezama katika maelezo tofauti tofauti, na lau ingalikuwa hiyo dini uliyokuja kutangaziwa ina mvuto wa aina yoyote, basi hawa mashekhi kwanza waliozama katika ilmu ya kusoma Uislamu walitakiwa wawe wa mwanzo kuona kasoro za Uislamu, lakini kutwa kucha wanakesha katika vitabu, na kadri siku zinavyozidi kusonga ndio wanazidi kuendelea kuona thamani ya Uislamu na ubora wa Uislamu. Kwa hivyo wewe Muislamu wa kawaida au Muislamu ambaye bado haijafika mahala labda ukawa umekwenda katika vitabu vingi sana vya dini, usiwe mwepesi kurubunika ukadanganyika na ukaamua kuacha Uislamu wako kwa mazingira mepesi mepesi. Ndugu yangu Muislamu, sasa hivi unakaribia muda wa salati al-asri. Kwa hivyo insha Allah, kwa maelezo yaliyopo kwamba tutasitisha haya maelezo, na nafikiri baada ya kusali salatu al-asri moja kwa moja tutakuwa tumeingia katika mada iliyokusudiwa.